Wa kanisa la Kianglikana dayosisi ya Taita Taveta Liverson Mng'onda hii leo amekongamana na maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Voi na kuongoza maombi ya mwisho wa mwaka, huku wito ukitolewa kwa jamii kudumisha amani na upendo msimu huu wa Krismasi. Hata hivyo, madereva na wasafiri wametakiwa kuwa waangalifu barabarani ili kupunguza visa vya ajali ambao huongezeka kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, haswa msimu wa Krismasi. Keith Simiyu amehudhuria maombi hayo na hii hapa taarifa yake.
Askofu wa kanisa la Kianglikana dayosisi hii ya Taita Taveta hii leo ameweza kukongamana hapa katika kituo hiki cha polisi pamoja na maafisa wa kuweka usalama katika kaunti ya maeneo bunge hili la Voi na kuweza kutoa tu wito na rai kwa wananchi kuweza kuhakikisha kwamba wanasherehekea siku ya Krismasi kwa njia ya utulivu na njia ya amani. Na hii leo tu sababu za kuweza kufika hapa ni kuhakikisha kwamba basi maafisa wa polisi pia wanaweza kukumbukwa msimu huu wa Krismasi. Nimepata tu fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi yao na hii hapa hisia zao.
Polisi sio maadui, ni marafiki. Na tunaposherekea Christmas, basi tunaomba sana tudumishe amani, iwe kazi rahisi kwa maafisa wetu wa usalama, maana tukiweka vurugu nyingi basi inakuwa kazi ngumu sana. Tunapomaliza mwaka, tunapoingia mwaka mwingine, tunaingia na stress nyingi sana. Tunataka tuingie 2024 na furaha kabisa na nguvu ya kufanya kazi na kujenga taifa.
Saa hizi wakati kila mtu anakwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu na kusherehekea, wao wako kazini. Sasa mimi nawaomba na wasihi wakazi wa Voi na watu wengine wote wa Kenya mzima, tusizidishe ile kazi yao. Kwa hivyo wakati tukifanya ibada, tuzingatie ibada. Wakati tukifanya starehe, tufanye starehe kwa kipimo.
Na kwa hivyo ni himizo tu waendelee kuwa makini kwa kazi yao ya kuhakikisha kwamba kuna ulinzi kwa kaunti yetu ya Mwatate, na kaunti yetu ya Taita na Taveta, sorry. Na zaidi ya yote tukisema ya kwamba kama vile Baba Askofu alivyosema, tuwahimiza wananchi wajenge urafiki na askari.
Himizo ninalowapatia wananchi ambao wanatumia hii highway, barabara ya kutoka Nairobi Mombasa, wawe waangalifu hasa wakati huu wa msimu wa Christmas, wafuate sheria na ishara za barabarani, wafuate pia maagizo ambayo wanapewa na maofisa wa polisi ambao wanakuwa barabarani. Watu wasikunywe pombe wakiendesha magari, kwa sababu ajali nyingi zinazotokea, nyingi zinatokea ikiwa sababu kuu ni kwa sababu mtu alikuwa mlevi, dereva alikuwa mlevi. Kuendesha magari pia kwa njia ya kasi, tuko na maofisa wetu ambao watakuwa barabarani, na yule ambaye atakuwa anaendesha gari kwa kasi kupita ile kiwango ambacho kimewekwa kwa barabara hiyo atachukuliwa hatua.
Na tunaposhikana pamoja na kumweka Mungu mbele, ni kwamba kuhakikisha kwamba maafisa wetu wanafanya kazi yao katika hali ya kumweka Mungu mbele na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wamekaa katika mazingira mazuri na mazingira ya usalama.
Kwa sasa wito umeweza kutolewa kwa wale ambao watakuwa wakisafiri kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa, basi waweze kuwa mwangalifu, kwani ni wakati huu wa Krismasi ambapo ajali nyingi hutokea. Na pia wito umeweza kutolewa tu kwa jamii kwamba kuweza kuripoti visa vyovyote vya uhalifu ambavyo vitakuwa vikionekana katika maeneo tofauti, katika vituo tofauti vya polisi katika kaunti hii. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kituo hiki cha polisi cha Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith.